The Dilemma of a Ghost maana yake ni sitofahamu katika mzimu. Hii ni play inayotumika kwenye somo la Literature in English upande wa Tanzania. Mpenzi msikilizaji, hasa mwanafunzi na mwalimu unayefundisha somo la Literature in English, na ukaribisha katika uchambuzi huu kwa ufupi kabisa, ili upate maarifa kile ambacho mwandishi huyu mama kutoka taifa la Ghana, Christina Ama Ata Aidoo, kwa nini aliandika. Christina Ama Ata Aidoo aliandika play hii ya The Dilemma of a Ghost kwa lengo la kutoa maarifa kwa vijana ambao bado hawajakuwa kiakili, waelewe maisha yakoje juu ya swala la culture, yaani utamaduni kwa ujumla. Ndio maana ukisoma play hii utaona main themes, yaani dhamira kuu ni Africa cultural interference between American culture and African culture, yaani kuna mwingiliano wa kitamaduni kati tamaduni za Kiafrika pamoja na tamaduni za Kimarekani, yaani tamaduni za Kiamerika. Anaamua kutumia watu wawili ambao wanakuwa katika makundi mawili yenye mitazamo tofauti tofauti kuhusu swala la utamaduni, yaani mila. Kwa mfano kuna vijana wawili ambao wanaamini katika mila za Kiamerika, yaani za Kimarekani, na kundi jingine ambalo linaonekana wako wengi wanaamini katika mila za Kiafrika, yaani African culture. Kwa mfano wanaoamini African culture, kwa mfano Ato's clan, katika ukoo wa kina Ato, yaani bibi yake Nana, mama yake Eskom, kuna mjomba wake Petu, kuna Kroma, dada yake Monka pamoja na watu wengine. Lakini kundi jingine ambalo linaamini katika American culture ni la ambayo ni Esco pamoja ambayo ni Eulalie pamoja na Ato mwenyewe. Sasa hawa wanakuwa na mitazamo tofauti tofauti kwa sababu ya mazingira ambao wameishi. Mmoja ameishi miaka mingi huko huko, amezaliwa huko huko ambaye ni Eulalie, lakini mwingine amekaa kwa muda mchache tu, lakini kulingana na mazingira aliyoishi amekuwa ameadapt mazingira ya Kimarekani, yani American culture. Lakini sasa mitazamo ya tamaduni hizi mbili zinakuwa zinashindanwa kuishi vizuri, kwa sababu huyu anaamini hivi na huyu mwingine anaamini kivingine. Kwa ndo maana wanakuja kuleta sitofahamu kwa kila mtu, huyu anaamini hivi na huyu anaamini katika mila zake. Kwa ndo maana mwandishi Christina Ama Ata Aidoo aliandika play hii mwaka 1964 akiwa na umri wa miaka 22 huko nchini Ghana kwa lengo la kutoa elimu kwa vijana wa Kiafrika wale ambao wana adapt western culture, wanao adapt elimu ya kimagharibi kama hii unaosoma, yani lugha ambayo elimu tuliyoikuta ya Waingereza inatufanya sisi tuwe mbali pamoja na tamaduni zetu. Kwa mfano, nani anayekubali saizi kama binti aolewe kwenye familia ya wake saba, yani yeye awe mke wa saba? Hakuna. Nani ambaye anayekubali binti wa leo kwamba alisiwe, yani yeye mume wake amefariki afu yeye aolewe na ndugu ndani ya familia? Hakuna anayekubali. Kwa nini unakataa hivyo? Kwa sababu tayari umeshapata elimu ya kigeni ambayo yenyewe iko against na pamoja na Western West, na African culture, kwa huwezi ukakubaliana. Sasa hii sitofahamu katika tamaduni ambayo mwandishi mwenyewe Christina Ama Ata Aidoo ametuletea kupitia kitabu chake, anatupa elimu sisi wasomi wa leo kwamba tuchuje, tuwe makini sana katika swala la mila na desturi, ili tusije tukagombana ndugu zetu na tukaonekana ni watu wa ajabu sana, kwa sababu inatakiwa tutumie elimu zetu ipasavyo kuwaelimisha na kuwapa elimu ndugu zetu ili tuishi kwa pamoja vizuri tu. Ndo maana ameleta kitabu hiki ili mwanafunzi anayesoma Literature in English kidato cha tatu na cha nne apate elimu baada ya kumaliza kidato cha nne, anaporudi mtaani aweze kuhandle, yani kutatua changamoto kama hizi pindi anapokuwa anakutana nazo katika maisha yake. Mwandishi anatumia main character, mhusika mkuu anafahamika kwa jina la Ato Yawson. Huyu ni kijana kabisa kutoka taifa la Ghana Alipata scholarship kwenda kusoma Marekani, yani Amerika. Alipoenda huko akampata mwenzake, yani mwanachuo mwenzake anayefahamika kwa jina la Eulalie. Eulalie ni nani? Ana asili ya Kiamerika, yani Amerika pamoja na Afrika, yani kwa watu wengine wanasema Negro au tunaita Afro American, kwamba huyu ni mtu anakuwa na asili mbili, asili ya Kiafrika pamoja na Afrika na pamoja na asili ya Kiafrika. Eulalie inasemekana kwamba yeye amezaliwa huko Marekani, lakini wazazi wake, yani chimbuko lao ni kutoka Afrika. Walichukua kipindi cha biashara ya utumwa na wakaenda kuishi huko huko, wakazaa watoto huko huko. Lakini Eulalie Rush alikuwa anatamani sana ajue bara la Afrika likoje na anatamani sana aishi barani Afrika kwa sababu ndo asili yake. Alifurahi sana kukutana na Mgana huyo ambaye baadaye wakaelewana kweli, wakimaliza chuo watarudi katika taifa la Ghana na maisha yasonge mbele. Kweli wakamaliza maisha yao huko, wakamaliza maisha ya masomo wakarudi barani Afrika, lakini katika taifa la Ghana. Lakini baadaye sasa wanakuja ndugu zake na Ato wanakuja kumkataa huyu binti kwa sababu yeye wanasema ni mtumwa. Tunapata dhamira ya tribalism kwa sababu huyo binti sio asili ya jamii ile. Na Ato anapomaliza chuo, kumbe ndugu zake wameshamwandalia mke wa kuoa ambaye ni binti wa Yo Mesa, binti huyo wa jirani yao ni katika kabila lao la Odumna. Sasa Ato hataki, tayari ashampata mwenzake ambaye ni Mwamerika ambaye ni Eulalie. Ndugu zake hawataki. Kwa hiyo tunapata title yetu ambayo inaitwa The Dilemma of a Ghost, maana sitofahamu katika mzimu, kwamba Ato amekuwa dilema, anashindwa aelekee wapi sasa, aoe Mwamerika au aoe Mwafrika mwenzake. Kwa sasa hii inakuja kupelekea sasa Ato anakuwa na mawazo mengi sasa, amfate nani? Maana Eulalie anampenda, wanapendana wote na ndugu zake sasa, na Ato hawamtaki huyu binti wa Kiamerika mwenye muonekano tofauti kabisa na Waafrika, kwa sababu inavyoonekana yeye tabia zake sio nzuri. Eulalie anakunywa pombe, anavuta sigara, na jamii ya kina Ato inashangaa kumwona mwanamke anavuta sigara, anakunywa pombe. Kwa uone kiasi gani sasa jamii ile ilimkataa. Kwa hiyo tunapata dhamira ya moral decay, dhamira ya modernity kwa huyu binti Eulalie anapoonekana katika taifa la Ghana ni wa tofauti kabisa na wanawake wengine, hata mavazi yake, vitu anavyovimiliki vya kisasa, mpaka mama yake na watu wanashangaa. Sasa mimi nilikuwa nakopa pesa zote hizo ili mwanangu asome, kumbe tena alikuwa ananunua hivi vitu vya kisasa, vitu vya ajabu, kumbe alikuwa anatafuta namna mazingira ya kuoa mwanamke mwingine. Kwa hata familia Ato's clan inakuwa dilema, inakuwa sitofahamu iwe katika mtazamo upi. Hata mwenyewe yuko dilema, Eulalie mwenyewe yuko dilema, kwa nini anakataliwa na Waafrika wenzake eti kwa sababu yeye ni mtu kutoka bara jingine au taifa jingine. Sasa jamii hawamtaki, hata naye anakuwa dilema. Sasa zana inayokuja kuleta maana ya title yenyewe kuitwa The Dilemma of a Ghost, yani sitofahamu katika mzimu. Sasa Ato amekaa muda mrefu na mke wake zaidi ya miezi 6 bila mke wake kupata ujauzito, na ndugu zake wanaweza kumuuliza kwa shida ni nini sasa, kwamba wao wametumia masuala ya kinga hizi kwamba bado hawajaamua kupata mtoto, yani kuzaa mtoto. Lakini sasa mwisho wa siku wanaambiwa kwamba aende kwa mjomba wake Petro mke wake akaoshwe tumbo ili awe na uwezo wa kuzaa mtoto. Kweli hiyo siku alienda mchana huo huo hatu akawa amepitiwa na usingizi, akaanza kuota, kuna ndoto akawa anaota watoto wawili, yani wa kiume pamoja na wa kike, wanasimuliana hadithi kuhusu mzimu uliokosa uelekeo kwamba uende wapi. Wakawa na hadithi hizi hadithi, wanaimba nyimbo, ule mzimu ulikuwa unaimba nyimbo kwamba "Shall I go to Cape Coast or shall I go to Elmina? I don't know, I can tell, I don't know, I can tell, I don't know, I can tell." Kwamba ule mzimu ulikuwa unaimba nyimbo ambao ulikuwa huna uelekeo kwamba uwe upande upi sasa. Baadaye sasa Ato anaamka na kuanza kuelezea hiyo ndoto kwa mjomba wake jinsi ilivyokuwa, lakini baadaye sasa mjomba wake akamwambia kwamba ataongea na bibi yake kwamba muelezee shida ni nini. Sasa uone kwamba mwandishi Christina Ama Aidoo akatengeneza title yake ya kitabu na kuita The Dilemma of a Ghost kupitia ndoto ya Ato alipokuwa ameenda kwa mjomba wake kwa ajili ya kumpeleka mke wake akaoshe tumbo ili awe na uwezo wa kuzaa. Kwa ndio maana mwandishi akaelezea, akaandika kitabu chake Na kukiita The Dilemma of a Ghost, kwa sababu Ato amekuwa na mawazo mengi sana. Kwa hiyo ndugu zangu, niwaambie tu ndoto hutokea kwa sababu ya mawazo yale ambayo ulionayo. Ndio maana Ato yeye mwenyewe ameamua kuota hivyo kwa sababu mawazo yake mengi alikuwa anawaza sana juu ya ndoa, kwamba amuoe nani sasa, awe Mwamerika au awe Mwafrika. Ndio maana akawa ameota mambo kama hayo. Kwa mpenzi msikilizaji, sasa mwanafunzi pamoja na mwalimu unayefundisha somo la literature in English, naomba ufahamu tu kuhusu sababu na kitu ambacho kilichomfanya mwandishi huyu Christina Ama Ataa Aidoo aandike play hii. Ni lengo tu la kutoa maarifa kwa vijana wajue kuishi vizuri na watu hata kama mila na desturi wanatofautiana, watumie ujuzi na elimu yao kuishi vizuri na jamii ili wasije wakagombana. Pia watumie elimu zao kuwashauri na kuambia ukweli kwamba mambo yanabadilika, yanakuwa hivi na hivi na hivi na hivi na hivi, kwamba unaweza kaishi na mtu mwingine kutoka jamii nyingine. Lakini mwisho wa kitabu tunaona kwamba Ato anakubaliwa na ndugu zake, mama yake amuoe Eulalie, lakini hapo mwanzoni walipitia changamoto nyingi sana kwamba jamii yake hawamtaki, kwamba yeye ni mtumwa, kwamba yeye ni mtu kutoka jamii nyingine. Walimtenga sana Eulalie na Eulalie mwisho wa siku anapatwa na hasira, anaanza kutukana mila za kina Ato kwamba ni mila za kijinga ambazo zilizopitwa na wakati, mpaka Ato na yeye anashikwa na hasira, anampiga Eulalie mpaka Eulalie naye anazonga, yani anashikwa na hasira. Kwa nini imekuwa hivyo? Ato naye anashikwa na hasira kwa sababu Eulalie anatukana mila za kina Ato za kishenzi za kipumbavu zimepitwa na wakati, kwa anaamua kumwadabisha ili aheshimu mila za jamii nyingine. Pia Christina ama Ataa Aidoo anatuonyesha vyakula vya kina Ato kwamba wakina Ato wanakula snail, yani konokono, lakini Eulalie yeye anaona konokono ni wadudu kabisa, na mama yake na Ato wanaingia msituni kutafuta konokono kama mboga ya jioni na kumkabidhi Eulalie apeleke jikoni. Eulalie anapitiza jalalani na kwenda kuwatupa wale konokono, yani mboga za kina Ato, yani snail. Bahati mbaya, kumbe Monka ameshamuona Eulalie akimwaga zile mboga, mwisho wa siku anakimbia kumwambia mama yake mboga zimemwagwa na Eulalie. Mama mtu Escom anakaripia Eulalie na kumtukana, kwa nini unatupa mboga zetu hizi? Ndio mboga zenyewe tunazithamini. Kwa hiyo tunaona kwamba kuna conflict inakuja kuibuka kati ya Eulalie pamoja na Escom. Kwa sababu gani? Ya kutupa mboga ambazo ni snail kabisa, mboga za muhimu zinapendwa katika taifa la Ghana, katika jamii ya Odumna kabisa. Pia tunaona mwandishi Christina Ama Ataa Aidoo anajaribu kuelezea swala la illiteracy and ignorance, watu ambao hawajaenda shule. Kwa mfano jamii ya kina Ato, yaani ukoo wake wengi sana hawajaenda shule. Kwa mfano dada yake na Ato Monka anashindwa pamoja na ndugu zake wengine wanashindwa kupronounce neno Eulalie vizuri kwa sababu hawajaenda shule, wanamuita Hulere pale. Sasa Ato anaulizwa kwamba ameoa Mwamerika anaitwaje jina lake, anasema Eulalie. Eulalie wanashindwa kusema Eulalie, wanasema Hurere. Kwa hiyo hii tunapata dhamira ya illiteracy pamoja na ignorance. Pia ndugu zake na Ato wanashindwa hata kupronounce neno Amerika, wanasema Ambrika, Ambrika, yani Amerika. Hii inadhihirisha kwamba dhamira ya ignorance pamoja na illiteracy katika jamii au kabila la kina Ato, yaani ndugu zake na Ato kwamba hawajaenda shule. Hiyo ndo sababu kubwa sana ya huyu mama Christina Ama Ataa Aidoo kuandika hii play ya The Dilemma of a Ghost, akionyesha mitazamo, yaani jamii mbili, yaani mataifa mawili yenye mila na desturi zinazotofautiana kabisa, ambayo ni Amerika pamoja na Afrika. Kwa hiyo mpenzi msikilizaji, mwanafunzi uliyenisikiliza uchambuzi kwa ufupi kabisa juu ya hii play pendwa barani Afrika, The Dilemma of a Ghost, nafikiri umeelewa, umepata maarifa kwa nini mwandishi huyu aliandika. Kwa majina naitwa Teacher Kaligo Dotto Njige, the man of literature, mchambuzi mkongwe kutoka nchi Tanzania toka 2021 Hadi sasa 2025, miaka 4 imepita sasa, naendelea na hii kazi ya uchambuzi kupitia mtandao wa YouTube. Asante sana kwa kunisikiliza. Kama una maswali mengi, naomba uulize chini ya hii video, nitakujibu kiusawasawa na utaridhika na majibu yangu. Asante sana kwa kunisikiliza.